Constable Kenya.
Habari zenu wa Tanzania. So video hii ni kwa ajili ya chama cha Chadema au niseme viongozi wa Chadema. Niliona ile interview ya Heche juzi akiongea kwamba sisi wamwachie kwanza mwenyekiti wetu then tutaongea nao, tutafanya maridhiano. Sikutaka kuongea because sitaki kuwaingilia Chadema kwenye siasa zao, kwenye uongozi wao, iko ni chama chao, they can do whatever. Sisi ni wananchi, tunawasupport tu, tunawasupport kwa sababu tunawahitaji watusaidie kudai haki, lakini inabidi pia tuweze kuwaambia pale tunapoona kwamba labda hawaelekei sehemu sawa. Nilichokinoti sasa hivi Chadema kama wako desperate kwamba Lissu atoke ndani kwa cost yoyote, hata kwa cost ya wananchi kupata haki, whatever it is, inabidi Chadema waelewe Watanzania walikufa tarehe 29, walipoteza maisha yao, waliingia barabarani wakapigwa risasi wakafa. Hawakufanya vile kwa sababu ya Lissu kutoka ndani. Tunampenda Lissu, tunampenda sana ndugu yetu, na anastahili kuwa nje apambane. Lakini maandamano yalifanyika Watanzania wakiwa wanadai haki, haki ya uwezo wa kuweza kuchagua vyama vyao, viongozi wao. Waliandamana kwa sababu ya ufisadi wa kihistoria uliopo ambao umeathiri maisha yao vibaya sana, wana maisha magumu. So waliandamana kwa ajili ya ufisadi, waliandamana kwa ajili ya kudai haki. Hawakuandamana ili Chadema iruhusiwe kufanya siasa au nini. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunapoona kwamba Chadema wao wanachokitaka ili kufanya maridhiano ni Lissu kutoka ndani, wanaanza kutuumiza. Maridhiano na CCM, maridhiano na CCM, maridhiano na muuaji Samia hayatakiwi hata dakika moja kwamba standard ya Chadema ni Lissu kutoka ndani. Kwanza hiyo ni insult kwa Watanzania walioandamana kwamba mnasema tutakaa nao kama Lissu akitoka ndani. Hata Lissu pia amesema nikitoka wanitoe kwanza nitaongea nao. That's not correct. Okay. Inabidi Chadema, you have to understand kwamba CCM wanawachezea akili. CCM wanawachezea akili. Wanawachezea akili, wana buy time mpaka 2030. Wana buy time wapunguze hii temperature ya maandamano, temperature ya political temperature iliyoko Tanzania. Wanajaribu kuishusha. Na nyinyi almost like mnakaribia kuwasaidia. Mkishakaa nao mezani, temperature yote ya kudai haki imeisha. Kila Mtanzania itabidi akae asubiri 2030 mkishakaa nao mezani. Je, solution ni kutokukaa nao mezani kabisa? Solution ni kutofanya maongezi yote na CCM? Hapana, hiyo sio solution pia. At the end of the day, no matter what, ni lazima kuwe kuna maongezi fulani lazima yafanyike na hao wauaji, lakini haitakiwi kuwapa kigezo kama hicho cha Lissu kuachiwa au nyinyi kufanya siasa. No. Kigezo, ningekuwa mimi kiongozi, mimi sio kiongozi wa Chadema, ningekuwa mimi kiongozi wa Chadema, kukaa kwangu chini na CCM, kukaa kwangu chini na Samia Suluhu ingehitaji kitu kimoja kwanza kifanyike, la sivyo twende tunavyoenda. Kitu hicho ni angalau bunge livunjwe, lirudishwe kwenye uchaguzi. Bunge lirudi kwenye uchaguzi ili angalau wananchi wa Tanzania angalau wapate some kind of win kwenye vile vifo. Angalau watoto waliokufa vifo vyao vilete haki ya maana kwenye nchi kabla upinzani hamjakaa na CCM. Huyo mama ana uwezo wa kuvunja hilo bunge likarudi kwenye uchaguzi ili angalau wananchi Mioyo yao itulie mpaka 2030. Angalau bunge. Hiyo ndio inatakiwa kuwa standard ya Chadema. Tutaongea na nyinyi kama mtavunja bunge lirudi kwenye uchaguzi, ndio tutajua kweli mnamaanisha kuipeleka nchi kwenye haki, na sio mkae nao hapo kwa mtaka nao maneno, wataambieni katiba mpya, watawachezea kama Kikwete alivyowachezea. Tunaomba msituangushe, tunawahitaji, but don't let us down. Msituangushe please, tunaombeni temperature ibaki. Temperature mkishakaa na Samia mmemlegitimize, pressure yote imeshuka, hakuna kitakachofanyika sasa hivi. Mtakaa tu mnaongea ongea kwa siasa, CCM bado ameshikilia nchi, 2030 afanyike kile kile. CCM lazima wawaoneshe good faith kwamba haki inakuja, na hiyo good faith ni lazima bunge lirudi kwenye uchaguzi. Hiyo ndio.
Ah, Arusha, Arusha, Chuga, watoto wa Chuga, Arusha moja, mnafanana TFF. Oya, TFF, polisi, polisi, polisi yupo kwenye furiji. Sikiza oya, nye polisi, tunavyotangaza hivi leo, polisi ameuawa Arusha na wananchi wenye hasira kali. Gazeti la Mwananchi. TFF tuliwaambia tupo kila mahali, na ndio tumeanza kazi TFF, Tanganyika Freedom Fighters, TFF. Yaani mimi niwaambie hivi, mimi sina sikilizo wanangu, wananchi oye! Tanganyika lazima ujue kwamba hatuna polisi, tuna majambazi. Ukimwona polisi mtaani, piga kisu. Usimbembeleze polisi. Maneno yangu yameanza kutimia. Ah, Arusha, Arusha, Arusha hiyo, wanangu wa Chuga, amje nyinyi Arusha ni Wakuria. Yaani nyinyi watu wa Arusha, kitu mjejua nyinyi watu wa Arusha, nyinyi ni Wakuria tu. Mnafanana tabia zetu. Hamna mwanaume muoga, hamna uoga. Sasa umeshatimiza. Polisi kalala chini. Yeah! Ah! Nina hasira. Oya, maandamano makubwa Sabasaba. Vijana oye, muda wa uoga umeisha, sio muda wa kuogopa tena. Sabasaba, Sabasaba ni muda wa kuikomboa Tanganyika. Maandamano yetu yanaanza tarehe 6 usiku na ni maandamano makubwa nchini, ni maandamano makubwa nchini nzima kwenye taifa letu la Tanganyika. Vijana we, kama ni kijana mwanangu, mnaona Arusha walivyofanya? Alafu cha kushangaza waliokamata sio waliohusika kwa mauaji, ni watu wana hatia. TFF, TFF, niliwaambia sisi polisi, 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 polisi jambazi, polisi pita naye. Ukimwona Muliro pita naye. Maandamano makubwa nchi nzima, Tanganyika Freedom Fighters tunatangaza. Tunaingia barabarani tarehe 7 mwezi wa 7. Ni maandamano ya kuikomboa Tanganyika yetu kutoka vibaraka, kutoka kwa waovu, kutoka kwa kina Mwigulu Nchemba, kwenye Makonda. Free Tanganyika, free Lissu, free Tanganyika, free Tanganyika, free Tanganyika. Tunahitaji matibabu bora ya hospitali. Kama we ni JKT kama mimi, umepitia mafunzo ya JKT, umetumikishwa ukanyimwa ajira, tarehe 7 mwezi wa 7 jiunge na sisi wapambanaji wote wa nchi, wapambanaji wazalendo wote wa nchi, wananchi wote tunajiunga, machinga wote, boda boda wote, tarehe 7 mwezi wa 7 kikomboa Tanganyika. Asanteni sana wanangu. Arusha polisi yupo kwenye fridge na bado ni visu mbele kwa mbele. Tarehe 7 ni maandamano, Choma Choma Festival. Tunaikomboa Tanganyika. Msitushie na kufa, hatuogopi kufa. Hata mwakamate watu wasiohusika na mauaji ya polisi, maandamano yapo. Mwigulu Nchemba, umetuita umbwa. Umesema mimi Trump ni umbwa. Sina shida na umbwa. Umbwa ni mnyama mzuri sana.
Kwanza kazi ya umbwa ni kuweka ulinzi, ni kulinda familia. Mimi nimekubali kuwa umbwa. Kazi ya umbwa ni kuweka ulinzi na kuwafukuza maadui na kuwafukuza wezi. Sasa mimi Mwigulu Nchemba nakuja kufukuza Ikulu. Ikulu natoka TFF. TFF tunakuja kama ninja, mtaiache nchi yetu. Mutaiache nchi yetu nyewe wauaji, kina Samia, kina Mwigulu Nchemba. Tarehe 7 tunakuja. Wananchi wote wameamua ni maandamano tarehe 7. Vijana, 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 vijana. Tusiogope kufa kwa ajili ya nchi yetu. Tutakuwepo. Mwambie mwenzako, mwenzako mwambie mwenzake, mwenzake mwambie mwenzake. Tarehe 7 mwezi wa 7. Asanteni sana TFF.
Tundu Lissu akifa magereza, akiishia magereza, ndiyo mtajua kwa nini kiwembe kinakata lakini hakina diwani, kwa sababu hatujawahi kupata mwanaharakati mpambania haki kama Tundu Lissu katika nchi ya Tanganyika, haijawahi kutokea. Sasa nyinyi mkijifanya mnajua, tutakuja kuwaonesha, kwa sababu tunataka, tunahitaji tuchome nchi yote ya Tanganyika na petroli iungue yote. Kama vipi tupige hesabu, kila mwananchi apewe pesa yake, Tanzania tuiuze, lakini sio kuibiwa kila siku na wananchi na serikali na viongozi, inakuwa ni upumbavu sana. Tunahitaji nchi ya Tanganyika, wananchi waishi kwa usawa, wananchi waishi kwa haki na uadilifu. Sio kiongozi unajifanya wewe ndio mapembe, hauna mapembe kwenye nchi ya Tanganyika. Wanatanganyika tunasema tunataka tuikomboe nchi yetu katika wakoloni ambao nyinyi mnaojiita msiojulikana, ambao nyinyi mnaojiita watu kikundi fulani, mnapambania nchi hii kama ya kwenu na kujaza matumbo yenu na watoto wenu. Tutakuja kuonana wabaya, haiishi mpaka ishe na haijaisha. Tunasema hivi, tutaelewana. Naitwa Mawezo kutoka Bato tu Bato.
Tutatoka tena kumalizia pale tulipoishia. Tutatoka tena kuendeleza pale tulipoishia. Tutakiwasha, tutakinukisha, kodi zile zile. Atoki mtu chafu chafu, macho macho, haina kufagilia mtu. Ama zetu ama zao, hatuogopi. Tupo wengi kuliko wao, wao ni wachache. Tunasema hivi, tumesikiliza kauli ya Mheshimiwa Heche na sisi tumeikubali, tumeona hiyo ndio inavyotakiwa. Tukifanya hivyo jambo letu linakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo tufanye muda mwafaka, wakati ndo huu, muda ni sasa, haina kurudi nyuma, mbele kwa mbele. Majeshi yote yale yale, Gen Z, respect sana, bato to bato, TFF mwanzo mwisho. I say nchi yetu au kifo, tutashinda.
Tuache masiara, hii issue ni very serious. Naomba tu niulize swali moja. Hivi CCM wanahusika kwenye kuwateka wananchi? Kwa sababu polisi wa Tanzania inaonekana kabisa wapo CCM. Mimi kuna muda mimi nakuwa na hasira sana. Naomba tu nijiulize swali moja. CCM, chama cha CCM mnahusika kuwateka wananchi na mnatumia polisi? Kwa sababu sasa hivi kuna kijana mmoja ametekwa anaitwa Lusekelo kutoka Mbeya. Hivi nyie polisi, huyu kijana anaitwa Lusekelo, yaani nyie polisi bado mnahusika kwenye utekaji mpaka sasa hivi? Hebu oneni Arusha mmeuawa, polisi ameuawa Arusha. Kwa nini? Mnazidi kutengeneza chuki kati ya wananchi na raia, kati ya wananchi na polisi, na mtauao mtaisha polisi, mtauao mtaisha. Enye polisi, yani hata polisi ambao wana hatia watauawa, kwa sababu nyinyi mnatengenezea wananchi, hata polisi ambao wana hatia wauawe. Kwa sababu nimeuliza tu swali kwa muhimu, naomba ningejibiwa. Ina maana polisi wa Tanzania wameamua kukisimamia chama cha CCM? Naomba tupate majibu. Yaani leo naomba tupate majibu sahihi kwenye comment section. Nipate majibu sahihi kwamba polisi wa Tanzania wameamua kuwa chama cha CCM, kwa sababu utekaji unaendelea, watu wanatekwa, watu wanapotezwa. Kama ni kweli tupate majibu, la sivyo nye polisi mtazidi kuuawa. Mmemteka kijana anaitwa Lusekelo, huyu kijana wa Mbeya. Leo leo tumemteka. Kuna kijana ametekwa leo. Leo leo kuna kijana. Na mimi ombi langu ndugu zangu, ukimwona polisi wa Tanzania sasa hivi, huyo ni adui. Mpige kisu. Yaani mpige tu kisu, muue tu.
Yaani polisi wa Tanzania sio polisi tena, ni majambazi tuko nao. Yaani wameamua kusimamia chama. Ua. Asanteni sana.
Mmemsikia Samia muuaji, maneno anayoyasema yanachekesha, yanafurahisha. Kwani Samia unavyoongea, unavyoitisha vyombo vya habari na kutoa sauti yako, huwa unafikiri unaongea na familia yako nyumbani? Unasahau unaongea na wananchi Watanganyika milioni 70 wenye waliosoma, wenye akili timamu. Unapanda kabisa jukwani na kuongea maneno haya. Unafikiri sisi Watanganyika tunayapokea vipi hayo maneno? Au tunakutizama vipi kwa jicho la tatu? Kwanza Samia, ufahamu kabla ya kuongea hayo maneno, sisi Watanganyika tulikukataa. Baada ya Magufuli kufa, tulijua kabisa wewe ufai kuiongoza Tanganyika, na ndio maana tulikataa kukupigia kura, tulishajua. Ndio majibu ya haya maneno yako. Wewe huwezi kupambana na miradi ya pesa inayoibiwa. Aliyeweza ni Magufuli, wewe umeshindwa. Umeshindwa na ushindwe, kwa sababu tulishakukataa. Ungetusikiliza wananchi mwanzoni, usingeua ndugu zetu, ungeachana na mambo ya urais, haukufai. Ona unapokuja kuropoka. Au muda mwingine unafikiri unaongea na kikosi cha familia yako nyumbani, unafikiri unasahau kuwa unaongea na Watanganyika. Samia, sisi hatukutaki. Wapo unakaa kwa manufaa yako wewe, na unalindwa na kikosi cha majambazi, cha makatili, ndio maana bado uko hapo. Lakini wananchi, hata makaburi, hata waliokufa wafufuke tena, hata wale ndugu zetu uliowaua wakafufuka tena, bado kauli yetu itakuwa ni moja: hatukutaki, hatuitaki CCM. Hata mbingu igeuke, hata huwa Tanganyika wote, hatukutaki wewe Samia na CCM nzima na chama chako, kwa sababu hakina manufaa kwetu. Na kwamba usisahau kwamba unaongoza Watanganyika Jay-Z. Hii sio enzi ya Nyerere ya kufunika funika mambo. Hatuwakubali. Endeleeni kutuua, endelea kuuza mali ya nchi, endelea kuwapa cheo wauaji. Watanganyika, kauli yetu ni moja tu, hatukukubali, hatukutaki. Wewe sio rais yetu. Na Watanganyika tunafahamu kwamba vema, moja kabisa, hatuna serikali, hatuna mahakama, hatuna polisi, hatuna jeshi, kwa sababu ya hawa wote ni wasaliti kwetu, walitusaliti. Ndio maana nawaambia wananchi, mnapopata matatizo msiende kituo cha polisi kulalamika, hamsaidiwi, hamtasaidiwa, kwa sababu polisi ni wauaji, wako upande wa serikali ya mauaji. Kesi yako itaenda mahakamani mama, hautasikilizwa. Mahakama ni ya Samia, mtoa kauli ni Samia. Wewe mama utasikilizwa kweli? Hakuna serikali. Ndio maana Watanganyika tunaposema sisi hatuna baba wala mama, mfahamu hayo maneno, sio wazazi wa nyumbani, ni kwamba sisi mahakama ndio baba yetu na viongozi ndio mama yetu, lakini viongozi hatuna, mahakama hatuna. Ndio maana hatuna baba wala mama, mtambue hilo, tunajisimamia wenyewe. Ndio maana leo ukienda popote kuomba msaada usaidiwi. Tanganyika, na waombeni tusimame tukomboe taifa. Bila kusimama na kupigana nao hatuwezi kupona, hatuwezi kupona. Hili donda haliwezi kupona, hili ni donda ndugu. Hata ulitie dawa vipi haliponi. Hili donda ndugu ni lazima likatwe, mizizi itolewe, ndo linaweza kupona. Hili donda ndugu ni CCM. Hawa ni donda ndugu, hatuwezi kuwatia dawa, hawaponi hawa, lazima tukate. Ndugu zangu, kama kweli tunataka ili taifa lijengeke, taifa letu liwe ni taifa la haki na amani, ni lazima tusimame, tuwakatae, tupingane nao.
Na tuwe kitu kimoja, tushikane na mikono tukalikomboe taifa letu. No justice, no AFCON. Ndugu wa Tanganyika, msisahau.
Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba, waziri mkuu haramu, umetuita kuwa sisi ni umbwa tunaobweka, wa kufugwa, wa kufugwa. Sawa? Umetuita sisi ni umbwa tunaobweka, wanaharakati ni umbwa wanaobweka, wa kufugwa. Sasa mimi nimekubali kwamba ni umbwa. Mimi kama mimi nimekubali kuwa umbwa, na nitakueleza, labda itakuwa hujui faida za umbwa. Mimi nitakueleza faida za umbwa. Kwanza mimi nimefurahi sana hilo jina. Jina nzuri sana Mwigulu Nchemba. Sababu hujui faida ya umbwa. Cha kwanza, mimi naomba nikupe faida ya umbwa. Mimi ni umbwa German Shepherd. Nitakueleza faida ya umbwa. Cha kwanza, faida ya umbwa, umbwa ni mlinzi. Umbwa ni mlinzi, hawezi akamwona mwizi umbwa anyamaze, atabweka na kumfukuza na kumtimua. Mimi ni German Shepherd. Mimi ni German Shepherd, nakubali kwa umbwa. Sawa Mwigulu Nchemba, umbwa anabweka na kumfukuza mwizi. Faida ya kwanza, umbwa anamfukuza adui. Faida yake ya pili, umbwa anamtimua adui. Sasa mimi ni umbwa. Sasa sikiliza Mwigulu Nchemba, umesema sisi ni wanaharakati ambao tunafugwa. Sawa, tunafugwa. Ni kweli tunafugwa. Sawa we umbwa. Sisi umbwa, mimi ni umbwa. Nitakuelezea Mwigulu Nchemba. Mwigulu Nchemba, kazi ya umbwa ni kuwafukuza wezi. Sasa sisi umbwa, mimi kama umbwa mimi, tunawafukuza nyie mliopo Ikulu, nyie wezi wakubwa nyie, matapeli wa mabilioni ya hela. Sasa sisi tunakuja kuwafukuza na tunaandaa maandamano makubwa sana. Vijana sikiliza, mimi kama Trump nimekubali kuitwa umbwa, German Shepherd. Sasa unaweza kuwa Mwigulu Nchemba unamfuga umbwa ambao hujui faida yake. Wewe nyumbani kwako una umbwa? Kwa nini unamfuga umbwa? Kwa nini unamlisha umbwa vyakula vya bei, vyakula vya gharama? Kwa sababu umbwa ni mlinzi wa familia, anamfukuza mwizi, anamtimua adui. Sasa sisi tunafukuza wezi Ikulu, sisi tunawatimua matapeli Ikulu, sisi tunafukuza wezi Ikulu, tunafukuza majambazi Ikulu, tunafukuza majambazi walioua ndugu zetu mwaka 29, na tunakuja na maandamano makubwa. Sasa vijana sikilizeni. Oya vijana, tarehe ya maandamano ndio hii. Tarehe ya maandamano ndio hii, 7/7, mwezi wa 7, tarehe 7, maandamano makubwa nchini, maandamano ya kuikomboa Tanganyika, maandamano ya kumkomboa Lissu, maandamano ya kuikomboa nchi Tanganyika yetu, maandamano makubwa nchini. Tumetangaza tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano ya kuiokoa Tanganyika yetu, ni maandamano ya kuiokoa nchi yetu, kuokoa Ngorongoro. Masai wote jiungeni na vijana wote nchi nzima, tunapoenda kuiokoa Ngorongoro, tunapoenda kuiokoa Tanganyika, tunapomtoa Lissu ndani. Vijana, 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 ninapaza sauti kama kijana mzalendo wa nchi. Sisi umbwa, we mwambie mwenzako umbwa, German Shepherd, tutoke kuiokoa nchi, tutoke kuikomboa nchi. 7/7, maandamano makubwa nchini, maandamano ya ushindi kuliponya taifa letu, kuiokoa Tanganyika kutoka kwenye mikono ya wauaji, kutoka kwenye mikono ya matapeli, mabilioni ya hela, wezi wa mabilioni, wezi wa ripoti ya CAG. Tunakuja kuondoa Ikulu. Maandamano Free Tanganyika, Free Tanganyika, Free Tanganyika. Oya vijana sikiliza, mimi ni kijana mzalendo. Je, wewe ni kijana mzalendo? Oya, mwambie mwenzako mtaani, mwambie mwenzako jijini, mwambie mwenzako Dar es Salaam. Machinga sikiliza, machinga, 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 machinga. 7/7 inakuja, 7/7 inakuja. Maandamano makubwa nchini, tunatangaza maandamano ya ushindi kuliokoa nchi yetu, kupambana na waharamu wa adui. Ni maandamano ya kupambania nchi yetu, ni maandamano ya kupambania nchi yetu. Cha kwanza tunakataa utekaji. Cha pili tunaomba mabilioni ya hela yaliyoibiwa yarudishwe, na wale wasio kuiba mabilioni ya hela washtakiwe, washtakiwe. Tunamtoa Lissu ndani. Wewe kama ni kipenzi cha Lissu, sikiliza, haya maandamano si ya Chadema. Haya maandamano ni ya wazalendo wote wa nchi, vijana wote wa Tanzania. Haya maandamano si ya wanasiasa, haya maandamano ni ya Watanzania wote. Ninapaza sauti nikiwemo mimi kama TFF, ninawaambia vijana wote tutoke, Tutoke na mimi nitakuwepo, wewe utakuwepo. Mwambie mwenzako, je, utakuwepo? Hela zetu zinaibiwa, mabilioni ya hela yanaibiwa, pesa zinaibiwa, tunanyamaza, wanatuua, wanawateka ndugu zetu. Free Africana, Free Africana, Free Africana. 7-7, 7-7 inakuja mwezi wa 7 tarehe 7, na maandamano yetu yanaanza usiku sasa. Maandamano yetu yanaanza tarehe 6 usiku hadi tarehe 7 asubuhi. Ni maandamano ambayo ni ya kuiokoa nchi yetu kutoka kwenye utumwa wa Samia, kutoka kwenye utumwa wa Mwigulu Nchemba, kutoka kwenye utumwa wa Makonda. Tumechoka na vitisho, tumechoka na umaskini, mali zetu zinaibiwa. Tunahitaji ajira kwa vijana, tunadai ajira kwa vijana, tunadai kazi kwa vijana, vijana wapate ajira, machinga wapate maeneo mazuri pa kufanyia kazi. Sikilizeni wanangu, nikimalizia 7-7 7-7 inakuja 7-7. Wasikiza wanangu, wanangu sikizeni, ni kijana mwenzio, hakuna kurudi nyuma. Maandamano yanakuja makubwa. Haya sio maandamano ya Chadema, haya ni maandamano ya wananchi wote wa Tanzania, ni kilio cha Tanzania. 7-7 oye! 7-7 oye! 7-7 7-7 7-7 7-7 7-7 7-7. Mwezi wa 7 tarehe 7 tutoke. Mwambie mwenzako atoke, mwambie mwenzako, mpazie mwenzako sauti atoke, mwambie na mwenzio atoke, mwambie kijana pale mtaani atoke. Cha kwanza, katiba mpya. Tunarudia na kudai miili ya ndugu zetu walio wa 29. Kila siku wanatutisha mitaani. Kampeni iliyopo ni maandamano ya kuliokoa taifa letu. Ajira kwa vijana, ajira kwa vijana. Free Lissu, free Lissu. Kimbunga cha Lissu kinakuja, kimbunga cha Lissu kinakuja. Mtoe Lissu. Number 1, Umoja wa Mataifa unajua Lissu hana hatia. Hatumuoni Lissu kama Chadema, tunamuona kama Mtanganyika aliyeamua kuipambania nchi yake. Hatumuoni Lissu kama mwanachadema, tunamuona Lissu kama Mtanganyika anayeonewa, anayeteswa. Usilete siasa, sisi wanasiasa, sisi ni Watanganyika ambao tumekubali kukataa ujinga ndani ya taifa letu. Ya pili, Free Africana. Yule dada aliyekamatwa bila hatia, bila makosa, achiliwe mara moja. Cha tatu, ajira kwa vijana. Vijana wengi wanakuwa wahalifu, vijana wengi wanakuwa majambazi kwa kupenda, kwa sababu ya ajira. Namba 3, maduka ya watu waliochoma mawasiliano. Kama unajua wewe ni miongoni mwa wale ambao maduka yako yalichoma mawasiliano, ingia barabarani. Namba 4, free Ngorongoro. Ngorongoro ya Wamasai wapate ardhi yao. Masai wote jiunge na sisi tuikomboe nchi yetu. Namba 5, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya ndio kilio cha Tanzania. Katiba mpya ndio kilio cha Tanzania. Katiba mpya, katiba mpya. Namba 6, hakuna utekaji. Tunaukataa utekaji, tunaukataa utekaji, tunaukataa utekaji mara moja. Maandamano makubwa ya kukataa utekaji nchini, ya kukataa utekaji nchini. Na ni maandamano ambayo si amani, ni maandamano ya taharuki mitaani. Tunakuja kama ni kufa tufe, hatuogopi, heri kufa kuliko kuona uovu ndani ya nchi. Tunakuja, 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 tunakuja. Vijana wekeni hasira, vijana wekeni hasira. Sio muda wa kuangalia mapaji ya wanawake, sio muda wa kuangalia mapenzi mitaani, sio muda wa kuangalia sehemu nyeti zinaibiwa, ni muda wa kukomboa nchi yetu. Oya 77, mwambie mwenzako 77 imetangazwa na TFF, tunakuja kwa ushindi. Wewe je, mimi ni Tanganyika Freedom Fighters. Je, wewe ni Freedom Fighter? Wewe ni freedom fighter? Mimi ni freedom fighter, mpambania huru wa Tanganyika yangu. Hata wewe mpiganiaji huru wa Tanganyika yako, pambania nchi yako, usione yaliyo mbele yetu. Askari, njoni, tumejipanga, hatuna ubaya, tutajua maandamano yetu, tunakuja kwa ushindi. Tunakuja, tunaandamana usiku, tunaingia barabarani kuikomboa nchi yetu. Tumechoka na utumwa. Machinga wote jiunge na sisi, boda boda wote jiunge na sisi. Boda boda mnaonewa, mafuta yamepanda bei, ili hali mataifa mengine mafuta bei yako chini. Haiwezekani, tunaonewa, tunaonewa, tunaonewa. Makampuni yote kama ni mwekezaji uko ndani ya nchi. Na nikimalizia haya maneno ambayo tumetangaza, ole wako wewe ambao utatusikiliza useme ngoja nikafungue duka langu. Utatuambia hivi, sisi wa Tanganyika hatuna uchungu na nchi yetu, tunafungua duka lako kama nani? Jiunge na sisi tuikomboe nchi yetu. Sasa ole wako ujaribu kufungua duka lako, tutapita nalo. Ufungue biashara, tukukute, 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 Tukukute umefungua hoteli, tukukute umefungua duka, kama ni mzalendo, tukukute umefungua biashara zako, usitulaumu. Tunakuja kwa maandamano makubwa nchini, na anajua baada ya clip hii imeingia mitandaoni, mtaanza kututumia vitisho. Hatuogopi vijana. Mwambie mwenzako tukukute umefungua hoteli, tukukute umefungua hoteli yako hiyo, wewe mpumbavu. Tukukute, jiunge na sisi. Mzalendo, huwezi ukafungua duka siku ya maandamano. Jiunge na sisi. Tukukute gari lako liko barabarani na sisi tunaandamana, utatuambia. Tukukute umefungua biashara zako, utatuambia. Utatuambia. 77 mwezi wa 7.
Constable Kenya